Yao. Sasa swali linakuja, ilikuwaje Wayahudi wakaimiliki Gaza na leo wako wengi na wanapigana? Vipi miji ya Wapalestina imegubikwa na kundi la Mayahudi? Ndugu zangu, historia ni pana, lakini kitu nataka nikwambie, Wayahudi wana akili nyingi sana. Hakuna mahala hawajafanikiwa. Mustashirikina hawa ambao wanajiita Mossad, shirika la majasusi la Mayahudi duniani, ambao ni watu wachache sana, hakuna engo hawajaisimamia. Na wao ndo wanahakikisha Rusfa, Ibilisi, Sheitani anatawala dunia na Mungu hana nafasi, kwa sababu kundi hili la Mayahudi waliopo duniani leo hawakubali habari ya Mwenyezi Mungu anayeaminiwa na Waislamu wala Mungu anayeaminiwa na Wakristo. Yaani Mayahudi wale, hawa Mayahudi wa leo hawaamini Allah anayeabudiwa, anayeaminiwa na kuabudiwa na Waislamu, wala hawaamini Mungu anayeabudiwa na Wakristo wanayemuita Yesu, hawaamini wao. Wakati nazungumza mada iliyopita, kuna mahali niliteleza ulimi nikasema Yesu kazaliwa bila baba bila ya mama. Wayahudi wa Kristo wakaona hiyo ni pointi, wakaanza kumtangaza Yesu Mungu kwa maneno yangu. Vichwa vingine vimekwenda kombo kabisa. Wakati wanakumbuka nimesema Mariamu ni mwanamke bora, ndo mama yake Yesu. Kipande kile wamekikata hicho hicho wanakisambaza mtaani. Wakati kule nimeshasema Mariamu ni mwanamke bora kuliko wanawake wote, na hii ni aya ya Qur'ani. Ndugu zangu, Mayahudi walichokifanya kitu cha kwanza ili kuitawala dunia, wakahakikisha kwamba wanaanzisha vitu vinavyofanya dunia itafuata matakwa yao na sio matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na kila kitu kinachofanywa na Mayahudi ndicho ambacho dunia inakikubali. Ni watu wana uwezo wa kuseti mipango wakaifanya akili yako iamini kuliko kitu chochote.
La ilaha illallah.
Mfano, hivi sasa kuna kamari ya kubeti kupitia mpira. Walipoona wametengeneza michezo na mpira ndio mchezo unaopendwa na watu wengi duniani, wakatengeneza kampuni ya kubeti ya mpira. Asili ya kampuni ya kubeti ya mpira mwenyewe ni Myahudi. Hawa wote waliopo huku Tanzania na nchi zingine wanaoitwa mawakala wa kubeti wanafanya kazi ya kutangaza biashara ya Wayahudi. Na Wayahudi wanatia pesa nyingi sana kwenye mpira kuliko unavyofikiria. Mchezaji mmoja wa mpira kwa wiki analipa pesa ya Tanzania mpaka bilioni 1. Unajiuliza swali, hizi pesa anazolipwa huyu mtu bilioni 1 chanzo chake kinatoka wapi? Niambie wewe, Arsenal ina pesa gani za michango ya raia wanaoweza kufanya mtu alipe bilioni 1 kwa wiki? Niambie wewe, hizo timu zenu za Ulaya zina mchango kiasi gani wanaweza kumlipa mchezaji mmoja bilioni kwa wiki au kwa mwezi? Wanapata wapi hizo pesa kama sio kuna mahala zinatolewa na kwa malengo? Lakini walipojua watu wa mpira wanaupenda, wakatengeneza kamari kupitia mpira ili kuwatoa kabisa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Leo duniani, Tanzania hapa, ukifungua radio, ukifungua TV, ukifungua chombo cha habari, labda ukafungua hii mitandao ya kijamii, katika matangazo 10 utakayokutana nayo, 8 yatakuwa ya kamari za mpira, kubeti. Wengine mnabeti mko humu humu ndani, wengine mmevaa t-shirt za pesa za kubeti mko ndani na huna mashaka. Lakini kubeti kumekuwa ugonjwa. Imefikia mahala watu wanabeti mpaka wanauza vyombo vya ndani. Siku hizi watoto ndo wamejiingiza kwenye kubeti hatari. Ziko betting za watoto wanazibeti hizo. Ukichelewa akachukua simu kauza ili akabeti. Ukichelewa kaiba dhahabu au fedha yako kaenda kubeti. Yaani majumbani watoto wanakuwa wakubeti. Hebu niambie, hii kazi ya kubeti kidumu miaka 20 leo, nani atatafuta riziki ya halali?
Mayahudi wanachokitaka Muislamu awe na ugomvi na Mwenyezi Mungu. Ukila riski ya kubeti umekula riski ya haramu. Ukila riski ya haramu unajitenga na Mwenyezi Mungu. Ukijitenga na Mwenyezi Mungu, ukiomba dua haipokelewi. Mayahudi wamejitengenezea uzio wa kuzuliwa laana za midomo ya Waislamu, kwa sababu
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
sallallahu alayhi wasallam, mdomo wa Islamu, mdomo wa Muislamu, ukivaa nguo ya halali, ukala chakula cha halali, ukasema maneno ya halali, mdomo wa Muislamu ni zaidi ya bomu. Akinyanyua mikono inajibiwa. Lakini lao Waislamu dua zetu hazijibiwi. Wallahi, aje Muislamu aibe taa zote za msikiti wa Mtoro, tutakesha miezi miwili haugui hata mafua. Midomo yetu inakula haramu, maneno yetu ni ya haramu, hakuna dua tunanyanyulia tu kwa Mungu tunasikilizwa. Wazee wa zamani walikuwa hawana elimu kubwa, lakini walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Akisoma Qur'ani anaipiga piga, lakini akifanya dua unadhurika. Elimu ya leo imekuwa Waislamu wana lugha nzuri, wana ladha ya ulimi, wako fasaha kuisoma Qur'ani, lakini wallahi dua za mashehe wetu leo zimekuwa mtihani. Wachache wanaojibiwa na Mungu, wengi wao akisoma dua ni imekwenda. Ndiyo maana tunaishi kwenye matatizo na majanga. Niambie wewe, kile kinachotokea Palestina ingekuwa ndimi za watu wenye hofu ya Mungu na wenye uwezo wa kusema maneno Mungu akayasikia, Myahudi angeendelea kumtesa Mpalestina leo? Lakini midomo yetu imekuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Haramu imetutawala na halali imetukimbia. Maisha yetu yamekuwa magumu. Sikwambii maisha ya jamii, hata maisha mmoja mmoja. Sasa hivi Waislamu ndio tunaishi kwa dhiki zaidi kuliko kundi lolote, na bahati nzuri Waislamu ndio tunaongoza kwa uchumi. Yaani kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja Waislamu tunaongoza uchumi, lakini kwa umaskini wa mtu mmoja mmoja Waislamu ndio tunaongoza kwa umaskini. Unajiuliza maswali, dini yetu ina faida gani wakati kuna zaka katika Uislamu? Waarabu wanaongoza kwa pesa za mafuta, Waarabu wanaongoza kwa kuwa na mali nyingi. Mataifa mengine yenye uwezo mkubwa ni mengi, lakini Waislamu wanaishi maisha ya dhiki yaliyopitiliza. Waislamu mmoja mmoja ni masikini kupita maelezo. Ukitaka kujua Waislamu mmoja mmoja maskini, Mungu akupe kipato kidogo utajua. Mimi najua. Siishi ofisini kwangu watano sita kwa siku, shekhe, mimi wanangu hawajala tangu jana. Na alivyovaa tu unaona huyu mtu kweli hana kitu, huwezi kumtoa bila 5,000. Lakini ukiangalia wanaongoza kuwa na mali nyingi ni Waislamu. Nenda terminal tu pale Ubungo, kaangalie kampuni za mabasi. Waislamu ndio wanaongoza kuwa na kampuni za mabasi makubwa makubwa. Juzi nilikuwa napiga simu, mke wangu anataka kwenda Mwanza kwenye harusi, nikakosa kwanza tiketi za ndege za jana asubuhi. Nikapiga simu kwa wakala mmoja pale, nimeambiwa kuna basi kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza 130,000. Basi 130,000 basi. Yaani unapanda kwenye kiti cha basi 130,000 shehe. Sio 56,000, 130,000. 2 by 1, viti vitatu tu. Ukichoka unakunjua unalala pale pale kama uko katika Boeing 767. Nikasema nikauliza kampuni gani? Ikatajwa kampuni ya Muislamu. Kampuni ya pili yenye basi la mfano huo ikatajwa ya Muislamu. Kampuni ya tatu yenye basi hilo ikatajwa ya Muislamu. Yaani katika kampuni tano, tatu za Waislamu, mbili za Wakristo. Lakini Waislamu ndo hoi tabani maisha yao. Inafikia mahala tunataka kununua kiwanja cha milioni 60, 80 Tanga, tunakuja kuwachangisha wasio na kitu msikiti wa Mtoro. Na kuna mtu ana basi siti moja 130,000, anaambia, naambia mjomba kanikatie tiketi. Dakika 5 ananipigia simu, ambia basi imejaa, haipo Ijumaa, haipo Jumamosi, haipo Jumapili. Na basi hiyo ni luxury, inaondoka usiku, haiondoki asubuhi. Yaani unafanya shughuli zako mchana, saa 11 unaingia stendi, unakaa kwenye mchuma, saa 2 asubuhi uko Mwanza unakula raha. Umelala daa, umeamkia Mwanza.
Salie Mtume.
Lakini wakati hayo yanafanyika, Waislamu maisha yao ni duni. Hali za Waislamu.
Tabani. Myahudi ndo katufikisha hapa. Tajiri haoni thamani ya Muislamu, labda uwakute mmoja mmoja kama Bakhresa ndo anaweza kufanya mambo ya msingi kwa watu. Na ndio maana leo kila tukitoa mfano Tanzania wa matajiri wanaotoa mali zao kwa Waislamu, wanaotoa mali zao kwa maskini, lazima tumtaje Bakhresa. Hatuna maana wengine hawapo, wengine wameshikwa na sheitani, hawajitolei kwa ajili ya Allah. Tutamtaja mpaka anakwenda kaburini, kwa sababu viko vitu anafanya. Kuna watu wanamiliki pesa nyingi, hawajajenga hata kibanda cha mita 2, hawajajenga hata kibanda cha kuabudia cha mita 2, na wana pesa nyingi. Yaani mtu yuko tayari arundike mabasi, ana mabasi 100, 150. Kuna kampuni moja ya malori hapa Tanzania ina malori karibu 7,000. Kila lori moja lina karibu milioni 380, 400. Ana malori 7,000, alafu kampuni ya Muislamu. Mtu mmoja aliniambia, Shekhe, twende ukamwombee dua mambo yake magumu. Nikamwambia siendi. Ana lori 7,000, mambo magumu yapi? Siendi. Nilimuuliza aliwahi kujenga msikiti wapi? Huyo ukitoa huyo ndo anaenda kuangamiza Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mazungumzo ni marefu na tungependa jamii ijifunze, lakini kwa leo tuishie hapa. Imekuwa sasa ni saa 7:55, saa 8 kama bado dakika 5 kama saa ile pale nasema sawa, na mimi nisingependa kuwapeleka mbali, isipokuwa hapo nje mnaweza kutana na vipeperushi vyangu ambavyo vinaonyesha kliniki, kituo cha dua kipo pale Ilala Bungoni ambako mimi napasimamia. Tusubiri tufanye dua. Yaani umemaliza kusikiliza, unaona shida kusikiliza dua, sikiliza dua, ina majibu. Wallahi dua ya juzi kuna mtu alinipigia simu, wallahi billahi niko hapa, Allah shahidi. Ananiambia, Shekhe, mimi nilikuwa nadhikika na kodi ya nyumba. Yaani nilifikia mahala mpaka nikawa nyumbani narudi kwa shida. Ulipofanya dua mimi nilitoa 5,000. 5,000 mimi nilitoa katika dua yako. Mwenyezi Mungu mchana ule ule alinipa 800,000. Yaani anatoka hapa na kama yuko anyoshe mkono, kama yupo Allah ndo shahidi. Aliniambia, Shekhe, nifanyeje hii pesa? Nishalipa kodi 350,000, zingine zimebaki, nifanyeje? Nikamwambia chukua hiyo pesa 500,000 iliyobaki, chukua 10% ya hiyo ambayo itakuwa kama 50,000, tafuta mayatima wapelekee. Sasa dokta, nisikuletee? Nikamwambia mimi usiniletee, utakuwa unatia maji kwenye bahari. Mimi 50,000 ninayo, unanipa ya kazi gani? Peleka kwa watu wasiojiweza, peleka kwa mayatima. Alifanya sijui, hakufanya sijui, lakini wako watu walinipigia. Yuko bwana mmoja alikuwa na kontena lake liko bandarini, lina wiki 6 halijatoka, wiki 6. Mipango inakwenda inagoma, inakwenda inagoma, akanifuata. Dokta bwana, mimi katika ile sadaka yangu niliwekania, kontena yangu ilikuwa bandarini, nilitakiwa nilipe ushuru milioni 70. Wazee wakanambia tucheze cheze nitoe milioni 30 jambo liende, nikatoa 35. Wiki ya 6 kontena silioni, pesa imepigwa na mimi kontena sijatolewa. Nikamwambia njoo tukae chini tufanye dua. Tukamlilia Mungu, wallahi billahi, siku 4 baadaye yule bwana kontena lake akakabidhiwa na Allah shahidi. Nataka nikwambie dua zina majibu, wewe tu una mashaka na Mungu. Kwa hiyo tuna kituo cha dua pale Ilala Bungoni, Sharif Shamba Street, nyumba namba 3. Tunafanya dua kila usiku wa kuamkia Ijumaa, tunakesha kila usiku wa kuamkia Ijumaa, mimi silali. Na hiyo ndo maisha yangu nimejichagulia siku hizi. Yuko mtu mmoja leo asubuhi alikuwa ananiona, nilitoka pale kama saa 1:30 kwenda kupumzika. Na zile siku ninazokuwa na kesha pale huwa na kodi ya apartment pale, kwa sababu pia na wake wanatoka nje ya Dar es Salaam, hawana nyumba hapa, na wakodia apartment pale. Kwa natoka wakati naenda apartment kuoga, nibadilishe nguo, nipumzike kidogo, nirudi kujiandaa kuja msikitini. Akaniuliza, we, yani kila siku mimi nikija hapa naambiwa ulikesha, ulikesha, ona lalaga saa ngapi? Nikamwambia nitalala Mungu akinijalia kaburini. Huko kwanza natafuta hela, huko kwanza natafuta nusura dunia, ukijitia ufundi utakufa maskini hapa.
Swalia Mtume.
Kwa hiyo dua za kusimama usiku, dua za kusimama mchana, dua za kumlilia Mwenyezi Mungu zina majibu. Wewe unajenga hofu tu juu ya dua, lakini mimi nina uhakika dua zipo, zina jibu. Utaishi maisha ya kifahari ukimlilia Mwenyezi Mungu. Naam.
Haya, Imamu ananikumbusha kuna michango ya kawaida ya kila Ijumaa, wale ambao wanacho si vibaya kuja hapa kuleta. Sasa imamu huyo unanikamua mimi sasa. Kwa hiyo inshallah mimi natoa changu kidogo, na nyie kila mtu aliye nacho alete hapa. Leo mfuko mbovu. Inshallah basi na wewe hapa ya kwako. Wewe mtu wa mtume bwana. Haya, inshallah mimi nimeanza na 30, kila mwenye.